Walimu wale wa field wanakujaga wale. Ah, sasa bana kujaga mwalimu mmoja wa field mdogo mdogo hivi mwanangu. Ah, mimi nikajitosa bwana. Si unajua tuko kwenye zile wanaita full shade. Ah, mimi nikajitosa mwanangu, nikaandika kibarua. Pap. Alikuwa kwa mbele pale afu nikakirushia pale. Mwanangu mwalimu alikisoma sasa mwanangu da pale pale darasani bro, nilichezea mboko.
Back to class. Back to class.
Right, ile time ya back to class ni hapa tunapata zile story mob sana ambazo zinahusisha washikaji zetu kipindi ambacho wanasoma ilikuwa vipi, ilikuwa inajeneaje, so tunabidi tuweze kuzifahamu. Tuko na DJ Swags yuko hapa, so ana vingi sana vya kuweza kuvizungumza kipindi ambacho anasoma. Mzee, mambo vipi?
Ah, kama kawa boss, niko poa kabisa, tuko good.
Unyama sana
Unyama ni mwingi, unyama mwingi.
bana, tunarudi Sikonga bana, mpaka darasani. Unakumbuka kitu gani zile mitikasi ambazo pengine zilikuwa zimekutoa kwenye nje ya mchezo hivi, au pengine zinakufurahisha ukikumbuka, unaona du, ile mwanangu ilikuwa ni noma?
Ah, mitikasi kwanza ambayo ilikuwa na hesabu baba. Ah, hesabu zilikuwa zinanitoa sana nje ya reli, sikufichi. Hesabu bwana nilikuwa nazikimbia sana. Mwalimu wa darasani wa hesabu ukiniangalia kwenye daftari langu katika kuandika unaweza kukuta peji tu ni 5 wiki nzima. Kwa hiyo mimi hesabu bwana ilikuwa inanitoa sana kwenye reli. Alafu kitu kingine ambacho labda cha kuchekesha zaidi nilichokifanyaga shuleni. Bwana, tunakumbuka huwa kuna shuleni walimu wale wa field wanakujaga wale. Ah, sasa bana kujaga mwalimu mmoja wa field mdogo mdogo hivi mwanangu. Ah, mimi nikajitosa bwana. Si unajua tuko kwenye zile wanaita full shade. Ah, mimi nikajitosa mwanangu, nikaandika kibarua. Pap. Alikuwa kwa mbele pale afu nikakirushia pale. Mwanangu mwalimu alikisoma sasa mwanangu da pale pale darasani bro, nilichezea mboko.
Ina maana baada ya kuandika barua yako ukamtupia mbele au ulimtuma mshikaji apeleke, weke sawa?
Yaani nilichokifanya sasa mimi niko nakaa madawati ya mbele. Kwa hiyo kuona naye face ni karibu. Sasa mimi kila teacher akifundisha mwanangu mimi nakuwa sielewi. Kwa hiyo pale pale nikakirusha na sasa kaona kimetoka kwa nani? Sasa mimi si nikachukulia poa poa, si unajua ukiangalia age kidogo kama zinataka kuendana fulani. Japo amezidi kidogo, kwa hiyo nikarusha bana. Ah, teacher akaona upumbavu. Akaisoma pale pale shule, pale pale darasani, kaenda kaita mwalimu wa nidhamu. Ah, mwanangu nilichezea. Ah, toka siku hiyo nikaachaga hizo mbanga kabisa. Sasa nikikumbukaga sasa hivi nachekaga sana. Yes.
Na hiyo ulichezea asembo au pale pale darasani mwalimu alimaliza vipi?
Ah, pale pale darasani. Pale pale likaishia darasani, nikachezea pale pale darasani.
Na alisema mbele za watu kwamba huyu jamaa bana kani approach hapa.
Yeah, kaitaja pale pale mbele darasa zima watu kucheka mbavu hawana. So unajua sasa mimi nilichukulia ni personal. Unajua? Haya, akaimwaga live. Nikikumbukaga nacheka sana. Na kingine sasa nakumbuka tulikuwa tunatoroka shuleni. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasoma pia Mwanza. Kutoka pale Mwanza kuna sehemu moja kuna kivuko pale unavuka. Pale wanaenda si wanaita Busisi sijui wapi kule Sengerema Ukerewe. Kwa sasa sisi shuleni pale unajua tena leo kuna teacher anapiga sana, kuna kipindi chake anachapa kinoma. Sasa unajua zile mpanga za kuchapana shuleni. Nilikuwa sipagi. Kwa ninachokifanya natoka pale tunavuka sababu wanafunzi bure. Tunaenda upande wa pili kule tunakaa, muda wa shule kiisha tunarudi nyumbani. Kama vile tumeenda shule. Sasa nikikumbuka pale naona ni upumbavu. Kitu gani amechukua na nikimbiza shule. Kwa mpaka leo nikiwa nacheka sana nikikumbuka hizo moment. Yes.
Sawa, ni kuchallenge kidogo bana. Shout out pia ambazo unaweza kuzitembeza labda kwa washikaji zako ambao unaamini ulikuwa nao karibu, aidha mwalimu yote ambao unamkumbuka ambaye ana click kwenye mind yako, labda utazidondosha kwa kina nani au kwa mwalimu yupi ama washikaji gani?
Mimi shauri labda kwa wanangu sana nilosoma nao, wana mwalimu shasahau majina kitambo. Kitambo sana. Shout labda nitoe kwa wanangu na mwanangu ambaye tumesoma naye alikuwa friend wangu sana anaitwa Atanasi. Yuko Kijitonyama hapo, nadhani ni mwenyekiti wa CCM vijana. Mwanangu sana yule. Anakumbuka moment nyingi sana tumepitia kwa, nadhani akisikiza atacheka sana. Yes bro.
Bana, poa bana kwa timu yako mzee.
Shukrani bro, thank you so much.
Okay.
Back to class. Back to class.